Nipe tip. Naam, nipe tip, nipe tip.
Jina langu naitwa Ibrahim Ndunguru, ni digital expert, na leo hii niko hapa kuweza kukupa tip inayohusiana na masuala ya kidigitali kwenye upande wa mitandao ya kijamii. Kumekuwa na makosa mbalimbali ambayo watu wamekuwa wakiyafanya kwenye matumizi ya mitandao ya kijamii. Yako maeneo 6 ambayo leo nitapita nayo kuweza kukupa tip zitakazokusaidia katika matumizi ya mitandao ya kijamii.
Nipe tip. Naam, nipe tip, nipe tip.
Jambo la kwanza kabisa, kabla ya kuweza kutumia mtandao wote ule kijamii, tunakushauri jiulize, je, utakuwa active kiasi gani katika kuweza kutumia huo mtandao? Kumekuwa na tabia, kumekuwa na mazoea ya watu kuingia kwenye kila mtandao wa kijamii unapokuwa unaibuka. Sio mbaya, ni kitu kizuri kuweza kuwepo kwenye kila mtandao wa kijamii, lakini jiulize, je, utakuwa active? Na kama unaona utakuwa active kwenye huo mtandao wa kijamii, ni bora uache kufungua mtandao, kufungua account kwenye huo mtandao. Na endapo kama utakuwa hauko active, manake hautakuwa na consistency. Kwa maana yake nini? Maana yake ni kwamba kuna audience utafanyeje? Kuna audience utawapoteza, na kuna watu huwezi kujua watakufahamia wapi. Mtu anaweza akakufahamia Twitter una follower wawili, kumbe angeweza kuja Instagram una followers wengi, angekuja labda Facebook una watu 5,000. Kwa hiyo cha kwanza tunasema you must be active kwenye huo mtandao ambao unaufungua.
Nipe tip. Naam, nipe tip, nipe tip.
Jambo la pili ambalo unatakiwa ujiulize ni je, image ambazo unazituma, content ambazo unazituma kwenye huu mtandao wa kijamii zina ubora kiasi gani? Kwa sababu tupo kwenye kizazi cha infographics. Ukiposti material au ukiposti content kwenye mtandao wa kijamii wowote ule, ukiwa una poor graphics, ukiwa una poor material kwa maana ya visual, utashinda kugrow, watu kuweza kuengage na wewe. Kwa hiyo utapunguza pia kasi yako ya kukua kwenye huo mtandao wa kijamii. Kitu cha tatu ambacho unatakiwa kuzingatia kama mtumiaji mtandao wa kijamii, tunashauri sana uweze kuzingatia swala zima la privacy. Of course kuna watu wanaamini kwa maana unaingia hata kwenye WhatsApp, let's say tunaingia kwenye WhatsApp tuna chat, tunaamini kwamba tunapoingia kwenye WhatsApp just one communication, hakuna mtu mwingine anaweza kubypass. Lakini tumeona kuna watu ambao taarifa zao ambazo zilikuwa ni za privacy sana zimeweza kuvuja na kuonekana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hakikisha unapokuwa una share chochote, unapo chat na mtu jambo lolote lile, hakikisha unafanya kitu ambacho kiko ethical, ambacho hakitaweza kukuathiri wewe kama mtumiaji wa mtandao wa kijamii. Na hapa huwa nasisitiza zaidi pia hata matumizi ya password, kwa maana ya kumekuwa na tabia watu kutumia password ambazo ni very common. Tunatumia password ambazo labda ni miaka yetu ya kuzaliwa, watu wanatumia password ambazo ni vitu ambavyo ni rahisi mtu kuweza ku guess na kuweza kuingia kwenye mtandao. Kwa hiyo jambo la tatu tunasema zingatia privacy.
Nipe tip. Naam, nipe tip, nipe tip.
Jambo la nne tunasema unapokuwa unatumia mitandao ya kijamii, hakikisha udefine muda sahihi wa kupost. Na hapa huwa tunaangalia factor nzima ya audience ambao uko nao. Wale audience ambao wamekufollow kwenye mtandao wa kijamii huwa wana behave kwa muda tofauti tofauti, na hawawezi kufanana kati ya mtu mmoja mpaka mtu mwingine, kwa sababu hapo kuna swala zima la age. Inawezekana wewe vitu ambavyo unavipost wanapenda vijana, na sasa unaangalia kuna insight ambazo unaweza kuwa unaziangalia mle ndani zinakwambia muda gani sahihi wa kupost. Unaweza ukawa unalalamika kwamba unapata engagement ndogo, kumbe unashindwa kuwa na good kujua muda upi sahihi wa kupost content yako. Kwa hiyo jambo la nne tunasema zingatia muda ambao utakuwa ni sahihi kulingana na nature ya content ambao unaipost, kulingana na audience ambao unao. Jambo la tano ambalo tunakukumbusha kama mtumiaji wa mitandao ya kijamii, tunakushauri sana uweze kuoptimize biography yako au bio kama wengi ambavyo tunafahamu. Unakuta mtu alifungua mtandao wa kijamii akiwa yuko Mwanza, baada ya mwaka mmoja au baada ya miezi kadhaa amehama, amekuja Dar es Salaam, lakini bado bio yake inasoma yuko Mwanza. Sasa kuna fursa wakati mwingine unaweza ukakosa kwa sababu social media marketer huwa wana market product au vitu kulingana na eneo. Kwa hiyo wanaweza waka market product kulingana na watu ambao wako Mwanza, lakini wewe unaonekana uko Mwanza, kumbe umeshahama uko Dar es Salaam. Kwa hiyo hakikisha una optimize bio yako, inasaidia sana watu kuweza kulink up na wewe na kukupa connection na vitu vingine.
Nipe tip. Naam, nipe tip, nipe tip.
Na jambo la mwisho kabisa tunasema unapokuwa unatumia mitandao ya kijamii, jitahidi sana kutengeneza kitu kinaitwa brand voice, the way unavyoweza kuwasilisha content zako. Hapa sasa unapokuwa unatengeneza hiyo brand voice yako, hakikisha hautumii template. Kumekuwa na tendency ya watu kutumia templates kwenye content. Of course tupo kwenye dunia ya ushindani, na ni kweli kwa maana ya tunapokuwa tunatumia template, kuna namna pia watu wanaweza wakaja kujua, kwa sababu template ukiitumia wewe, kuna mwingine anawezekana akaja akaitumia. Kwa hiyo credibility yako inaweza ikashuka kwa watu, na mwisho wa siku ukapoteza audience ambao wataweza kuengage na wewe kujua kwamba una provide original content. Lakini kitu cha mwisho, hakikisha unakuwa na pattern yako. Kwa mfano, define colors ambazo unazitumia kwenye post zako wakati unatengeneza brand voice yako. Asante sana na kutakia wakati mwema.
Nipe tip. Naam, nipe tip, nipe tip.